Subiri kidogo. Unajua nikupe siri. Kuna kitu kimoja ambacho kuna vitu kama viwili tu Mungu anavitafuta kwa hapa duniani kwa gharama yoyote. Cha kwanza ni watu wanaweza kumwabudu katika roho na kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Yesu alisema, Yohana 4:23 24, alisema saa ipo na saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Baba anawatafuta. Anawatafuta watu kama hao. Maanake Mungu mwenyewe ana uhaba wa watu wanaweza kuabudu. Sifa za malaika ameshazizoea, ibada ya malaika ameshaizoea. Anataka mwanadamu mwenye kiburi. Anataka mwanadamu mwenye usomi, mwanadamu mwenye mafanikio, aliyeridhika ndo amwabudu kutoka ndani. Ndio maana inakuwa inashangaza unaposikia watu wanasema tuinue mikono sasa tumwabudu Mungu. Ina maana kama mtu haelewi Mungu ni Mungu mpaka anastahili ibada, mpaka akumbushwe kuinua mikono, maana yake mtu ana matatizo. Mungu ana uhaba watu wanaoabudu. Kuna wanaoimba nyimbo ila wanaoabudu ni wachache. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili, Zaburi ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama kuna mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Kundi la pili la watu ambao Mungu anawatafuta ni adimu. Ni watu wanaojiongoza wenyewe kujiwekea ratiba ya kumtafuta Mungu. Watu wa hivyo ni wachache. Watu wanaofunga bila kusubiri mifungo ya kanisa. Watu wanaokesha mikesha yao bila kusubiri mikesha ya Ijumaa. Watu wanaoweka ratiba zinazoeleweka za kutafuta uso wa Mungu wako wachache. Ndio maana hata likiwatokea la kuwatokea kama Danieli, Mungu anaweza akaingia nao kwenye tundu la simba, kwa sababu ni wachache na anawajua kwa majina. Makundi mawili haya, wanaoweza kuabudu katika roho na kweli, ambao moyo wao umejaa ibada, kama alivyokuwa Daudi, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Yaani muda wote kuna kitu kinatoka kuhusu Mungu. Kama sio asante, nilibarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Ibada ni sehemu ya maisha yao. Kundi la pili ni wale ambao wana ratiba wameipanga vizuri. Kila nikiamka naanza na maombi, napata muda saa moja lingine la neno. Mchana natafuta nafasi ka kuomba nusu saa, jioni naomba tena, usiku. Kwa hiyo walau kwa siku na masaa yangu matatu na Mungu. Mtu wa hivyo akiweza kumaintain, hahitaji kusema Yesu karibu maishani mwangu, Yesu atakuwa anaishi naye. Wa hivyo wako wachache. Kuna watu ambao wanafufuka ibada mpaka ibada. Yaani kwa mfano hapa hii ibada ikiisha anafariki kiroho, anafufuka ibada ya Jumatano. Ikiisha anakufa tena, anafufuka Ijumaa. Anakufa tena, anafufuka Jumapili. Yaani hakuna mwendelezo wa mahusiano binafsi na nani. Sasa watu ambao wanaweza kumtafuta Mungu bila kuongozwa na mtu, bila kushawishiwa na mtu, hao watu Mungu anawatafuta, wako wachache duniani. Mimi ni mmoja wao. Wewe je? Hata ukikataa ni kweli. Si mimi ninajua ni siri. Ni siri ya mafanikio, ni siri ya kwenda juu haraka. Wewe ni chanzo cha uhai wangu na kuinua